Once again. Unajua bana, maisha ya chuo ni matamu sana, kwani ukiwa chuo unajifunza vitu vingi kweli. Kwani chuo kuna watu wenye akili, kuna watu wajinga, kuna watu wanaowahi sana chuo, alafu kuna watu huwa wanachelewa kinoma. Chuo kuna maskini, alafu pia kuna matajiri. Na pia chuo kuna wanaume ambao huwa wanapendwa sana na mademu, yani mademu wengi huwa wanawazingatia. Na tunamzungumzia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Aini, ambaye ni moja kati ya kijana kutoka kwenye familia ya kitajiri kweli, alafu pia isitoshe mshikaji ni handsome boy, so mademu wengi wamekuwa wakimpenda kinoma noma. Ukiachilia yote ni kwamba mshikaji na babake mzazi ambaye hawajawahi kuelewana hata siku moja, na babake mzazi anaishi South Africa, na alikuja hapa kwa sababu ya kumtembelea mwanae. Na kilichomleta hapa mdingi ni kwamba mtoto wake amekuwa ni wa kufeli kinoma noma, yani mtoto wake amekuwa akifeli kila itwapo leo. Na haimaanishi kwamba mshikaji anafeli, sio kwamba hapendi kufeli, sijui anapenda kufaulu. No, mshikaji kufeli ndio kitu ambacho anakipenda, kwa sababu anafanya hivyo kwa sababu ya kuweza kumkomoa babake mzazi, kwani anamchukia babake mzazi kuliko kitu chochote kile kwenye hii dunia. Kwani huyu mdingi, sababu ya mshikaji kuweza kumchukia ni kwamba mdingi alimtelekeza mama yake, kwani mama yake na mshikaji yuko huko kijijini, alafu mdingi kaenda kuishi na mwanamke mwingine, yani kaenda kuishi na mchepuko. So hilo jambo limemfanya mshikaji amchukie babake kinoma noma. Huko upande wa pili tunakutana na mshikaji anakwenda kwa jina la Chris, na hapa alipo alikuwa akijipiga mapodo, yani alikuwa akijipiga maperfume. Guy, siku leo naenda kumwambia mwanamke kwamba nampenda, yule ambaye anashindwa kumwambia siku zote, siku leo naenda kumwambia. Yani ukienda kumwambia siku leo, mimi nitatembea kwa kujiburuza kama nyoka mpaka chuoni. Yes, mimi sikuamini hata kidogo, sababu ndo maneno yako kila siku, lakini siku leo guy, mimi nakupa zote zote, ni lazima ufaulu. Basi akawa anampa 5, mshikaji kakuepesha. Mjinga kweli. Okay, naenda kumaliza. Basi mshikaji alifika akiwa happy kinoma noma siku leo, amejipanga kuja kumwambia mwanamke kwamba anampenda, lakini cha ajabu anakuta mwanamke wake alikuwa akilia, yani amepokea taarifa za msiba. Basi mshikaji alikuwa akimtia pole mtoto wa kike, kwani amepokea taarifa kwamba mtu ambaye alikuwa akimsaidia kuweza kumlipia ada, kuweza kumlipia kodi na kila kitu kuhusiana na masomo yake amepoteza maisha, yani amekufa. So bidada alikuwa akilia kwa sababu huyo ndo alikuwa msaada wake, ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha yake na kwenye masomo yake. So bidada amejikuta amehuzunika huyo mtu baada ya kuweza kupoteza maisha. Na mshikaji alikuwa akimpa pole mtoto wake, kwani kwa sasa hivi atapitia wakati mgumu, kwani huyo ndo alikuwa akimpatia pesa ya kula, pesa ya pango, pesa ya chuo, kuweza kulipia ada. So kwa sasa hivi bidada atapitia wakati mgumu kinoma noma, lakini mshikaji alimwahidi kwamba yeye yupo ndo atakuwa kama mfariji wake. So bidada ni kwamba kwa sasa hivi ada iliyobaki ni ya mwaka mmoja na kodi ni ya mwaka mmoja na chakula ni cha miezi 6 tu. So baada ya miezi 6 ana wakati mgumu kwenye kula, na baada ya mwaka mmoja ana wakati mgumu kwenye kodi pamoja na ada. Huko upande wa pili tukirudi kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Aini, ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu maisha ni ya pecha lolo. Yeye babake ni tajiri kinoma noma na akampangia mshikaji apartment. Na hapa alikuwa na marafiki zake wawili ambao anawapenda kinoma noma. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Natalia, alafu mshikaji anakwenda kwa jina la James. Ni marafiki ambao wanapendana kinoma noma, lakini Natalia pamoja na James hawa wenyewe ni wapenzi. Natalia kuna kitu akaona hivi akasema nini hiki? Basi akasimama taratibu na kwenda kuchukua. Ilikuwa ni perfume ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ain. Vipi nawe na perfume yangu? Kikweli nimeipenda. Bidada alikuwa ameipenda, na mshikaji wake ambaye anakwenda kwa jina la James akasema kachukua nyingine, lakini mshikaji akaficha pale. Okay guy, wakati mwingine Natalia alirudi maskani. Huwezi kuamini kwamba Natalia ndo anaishi na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kaira, ambaye amempoteza mtu ambaye alikuwa akimsaidia kuweza kulipia ada pamoja na kodi ya hapa ambapo anaishi, anamaanisha hapa hostel. Huyu bidada Natalia alikuwa akimuongelesha, lakini bidada alikuwa hajisikii vizuri siku ya leo kwa sababu alikuwa akihisi uchungu. Lakini Natalia akamwambia, nina zawadi hapa nimekuletea zawadi ya gharama kubwa sana, so geuka uione. Bidada kona penye zawadi hapo. Unajua bana, watu wengi huwa wanapenda zawadi. Bidada akajikuta ameamka, wakati mwanzo alikuwa ajibu kile ambacho Natalia alikuwa akimsemesha. Hii ni ya kwako, nimeileta kwa sababu yako. Bidada kuamini, na ilikuwa ni perfume ya gharama kubwa kinoma noma. Bidada akawa anasema, nashukuru sana, lakini vipi umeitolea wapi? Kuna sehemu tu nimeitolea, ila wewe kikubwa ipokee hiyo zawadi. Huyu bidada alikuwa na upendo kinoma noma. Natalia alikuwa na upendo kinoma noma dhidi ya rafiki yake ama mtu ambaye anakaa naye kwenye hostel moja, yani bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kaira. Na bidada akamwambia basi pumzika, mimi kuna sehemu niende mara moja. Basi bidada akawa anatabasamu pale. Kiujumla huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Natalia ni bidada ambaye amekuwa akimpatia faraja kidogo mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Kaira. Basi bana, huyu Kaira baada ya kuweza kupatiwa zawadi na rafiki yake, huwezi kuamini kwamba alikuja kuiuza na kutangaza bei. Jamani, jamani, nauza hii, mwenye 20,000 aweze kunipatia hapa. Labda muuzie huyu. Lakini yule bidada akasema labda nikupatie 5,000. 5,000 basi hakuna shida, nipatieni hiyo 5,000. Haya basi tunakupa 4,000. 4,000? Yaani hii nije niuzie 4,000? Okay basi hakuna shida, nipatieni 4,000. Lakini bado akapunguza akasema basi tunakupa 2,500. Hapana, 2,500 kivipi jamani, kwa nini mnipe 2,500? Okay, hakuna shida, nipeni hiyo 2,500. Ila wewe binti mjinga kweli, perfume ambayo inauzwa 400,000 unataka kuiuza 2,500? Unamaanisha kwamba hiyo inauzwa 400,000? Yes, inauzwa 400,000. Ni perfume OG kabisa hiyo, hauwezi ukauza kwa 2,500. Bila kashangaa, hapana, hiyo ni fake bana, hiyo ni fake, so original. Na hata fake yake inauzwa 30,000. Hata ingekuwa fake, je, perfume 30,000 uko tayari kuuza 2,500 sijui 4,000? Bila akasema siuzi. Kaamua kuelisha kuuza, hawezi akauza kitu cha gharama eti kwa pesa ndogo kwa kiasi kikubwa kama hiko. Basi bidada akawa amejichenga pale. Wakati mwingine bidada alikuwa akimfungulia mgeni, cha ajabu anashangaa ni mshikaji Ain. Wewe umenifuata mpaka huku? We binti Mr Perfume, unafanya nini hapa? Mimi ndo nikuulize wewe kwa sababu wewe ndo mgeni. Ah, wewe ambaye ulitaka kuuza perfume kwa 4,000 siku ya jana. Oh jamani, nakuja, Ain, subiri kwanza nijiandae. Unajuana naye huyu? Yes, huyu ni rafiki yangu anaitwa Ain. Ain, huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Kaira. Namjua huyu, si ndo alitaka kupush perfume siku ya jana. Tena alinishangaza kweli kwa sababu perfume ya 400,000 alitaka iuze eti kwa 4,000. Hivi anajitambua kweli huyu rafiki yako? Alitaka kuuza 4,000 kwa perfume yangu ulitaka ukaiuze. Ndo hivyo. Kwa nitaka kuniambia kwamba perfume ambayo nilikupatia mimi Natalia kama zawadi, kwa ukampa huyu mjinga mjinga ndo alitaka kuuza 4,000. Mshikaji alikasirika baada ya kugundua kwamba ndo perfume yake. Bidada naye amekaa katikati, hamna kitu ambacho anakielewa, na Natalia naye akupenda hilo jambo akawa amejichenga pale. Basi time ya usiku ilipofika, time ya kulala, bidada Kaira akaona alichokifanya sio poa kuweza kuhitaji kuuza perfume ya rafiki yake ambayo alimpatia kama zawadi. Akawa anamuomba, nilikuwa naomba unisamee rafiki yangu, tafadhali, sikutambua kwamba ni ya bei ghali kiasi hicho, naomba unisamee rafiki yangu, ni shida tu, kwani bidada anapitia wakati mgumu sana kipindi hichi, pesa ya kodi hana, pesa ya kuendelea kulipa ada hana, hata pesa ya kula imekuwa ikimsumbua kweli. Rafiki yake akamwambia wala usijali, nimekusamee. Basi bidada alifurahi kinoma noma na akaenda kumkumbatia, kwani ni rafiki ambaye ana upendo wa dhati, yani ana upendo wa dhati kinoma noma. Huku kwa mshikaji ni kwamba yeye fujo na babake kila itwapo leo, yani kila siku ni vulugu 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 vulugu. Yani mshikaji amechoka, yani amechoka. Hivi wewe ni baba gani? Wewe ni baba gani? Yani unatelekeza familia yako kwa sababu ya mchepuko. Mshikaji alimvaa babake vikali kinoma noma kwa sababu mdingi anakosea, yani kaitelekeza familia yao eti kwa sababu ya mchepuko. Kwa sasa hivi mdingi anaishi na mchepuko na madhake na mshikaji kamtimulia mbali huko. So mshikaji ni kitu ambacho kinamkela kinoma noma, na alimwahidi babake kwamba haji kufanya vizuri hata siku moja, na chanzo cha mshikaji kuishi maisha ya ovyo ni babake mzazi. Alafu mshikaji akapoa pale. Huyu mtoto ni mbabe huyu. Basi upande wa chuo huwezi kuamini kwamba kuna mwamba alikuwa akigawa vipeperushi kwa sababu kuna bonge la pati siku mbili zijazo, na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chris akamfuata rafiki yake hapa na alikumbatiana. Siku ya leo alimletea zawadi Talanta. Unanijulia wewe hii zawadi, sijui unajuaje kama jamani naipenda mimi, najua kitu ambacho unakipenda. Na mshikaji pia alikuwa akimwambia mtoto wa kike kwamba kesho kutwa kuna party nahitaji twende wote, lakini bidada alikuwa akigoma kwa sababu hiyo party ni ya bei ghali kinoma noma. VVIP ni 30,000, VIP 20,000, regular 10,000, alafu raia wa kusimama 5,000. So mshikaji alikuwa akimwomba mtoto wa kike waende kwenye party hiyo, walau waende hata wakasimame, ila ana imani wataenjoy kweli. Lakini bidada alikuwa akimwambia mshikaji kwamba hutakiwi kufanya hivyo, hiyo 5,000 yako wewe itunze, itakusaidia walau hata kununua chakula. Lakini mshikaji hakupenda mtoto wa kike ambavyo anagoma, basi akakumbatiana pale. Ilikuwa ni furaha kwani marafiki ambao wanapendana kinoma noma. Basi bidada alikuwa akisoma zake hapa na rafiki yake akaona ngoja nimshirikishe kitu. Vipi kesho kutwa utakuwepo kwenye party? Rafiki yake akasema kwamba hatakuwepo. Bidada akasema usijali, kila kitu mimi nitakulipia, tena nitakulipia VVIP 30,000. Tafadhali, najua wewe ushindwe kuniambia nikupe 30,000 alafu usiende. Usikatae zawadi yangu kwa mara nyingine kama ile. Twende Tuka enjoy. Bidada aligomagoma, lakini rafiki yake kwa kuwa alimweka kwenye kikaango, basi bidada ilibidi akubali. Wakati mwingine mshikaji alikuwa na mtoto wa kike hapa. Huyu mwamba kama unavyojua ni kwamba anampenda bidada sana tena sana, lakini anaogopa kumwambia. Na siku leo tena alikuwa akimwomba aende kwenye party, lakini mtoto wa kike alikuwa akimgomea huyu mshikaji. Lakini ukumbuke kule amekubali, lakini huku anagoma. Na anagoma kwa sababu hataki mshikaji atumie pesa yake kuweza kulipia ile party, kwa sababu mshikaji naye pia life lake sio zuri. Basi bidada kutokana na kutokuelewana na mshikaji, basi akawa anajichenga pale. Na huwezi kuamini kwamba muda si mrefu rafiki yake na mshikaji Chris akatimba, guy guy guy, kila siku unakuwa mwenyewe chumbani na yule dem, si umchunje, unashindwa kumkamia, unashindwa kula kitumbua chake. Vipi guy, wewe nyoka kibisa? Lakini mshikaji akabaki anamshangaa, kwa hiyo unaniita mimi nyoka kibisa? Hapana, inatakiwa umchunje, umkamie mtoto wa kike. Mnakaa chumbani masaa 4 5 mnapiga story tu. Mimi nikajua unapiga show, nimekaa zangu nichungulie, kumbe hamna kazi. Kumbe Nigeria na kwenye kuna wapiga chabo. Huku upande wa pili huwezi kuamini kwamba siku ya leo ndio ile siku ya wali na ugali kupakuliwa, yani siku ambayo soda zinaletwa alafu wanakunywa togwa. Basi bidada alitoka mbio kinoma, jamani msije mkaniacha. Cheki alivyovaa, amevaa gauni usinipite mwokozi na raba. Bidada akacheka pale. Huku mshikaji alitimba kwa kina bidada, lakini mtoto kike tayari alikuwa ameshaondoka kuelekea zake kwenye party. Mshikaji aligonga na kugonga, akajua labda bidada yuko ndani, lakini cha kushangaza bidada alikuwa afungui wala hakuna mlinzi ambaye alikuwa akifungua geti. Mshikaji alijaribu kupiga simu na simu, lakini bidada alikuwa hapatikani, kwani simu yake alikuwa ameizima baada ya kwenda kwenye party. So mshikaji ikabidi alale pale pale nje kwenye geti, kwamba bidada akitimba akitoka nje hakutana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chris. Huku kwenye party wamba walikuwa wakienjoy, wanakula ngoma kali kutoka kwa msanii mkali anaitwa Kamba the Doni.
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Din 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 din.
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Din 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 din.
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Din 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 din. Basi bana, baada ya party basi wamba wakawa wanarudi maskani na warudi kwenye nyumba ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ain. Basi huwezi kuamini kwamba bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kaira alikuwa anamkumbusha mwenzake, tuwai nyumbani, tuwai nyumbani. Tuwai nyumbani sasa hivi. Inabidi tulale hapa bana, inabidi tulale hapa. Yes, mnalala hapa sasa hivi usiku, hamna mtu ambaye atawapeleka nyumbani kwa sasa hivi. So inabidi mlale hapa. Bidada Kaira ndo anabaki anashangaa. Na mshikaji James akasema, baby, twende tukalale zetu sisi huko, tukanjunjane. Basi bidada akawa anafuata sebleni, akabaki mshikaji pamoja na bidada Kaira, na huwezi kuamini kwamba bidada alijikuta analala kitanda cha mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ain. Na asubuhi alikuwa akiamka na ile kufumbua macho yake, huwezi amini kitu ambacho anakiona mbele ya macho yake. Si anajikuta amelala na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ain. Bidada alichuka, nimelala na mshenzi. Mshikaji naye anashtuka, vipi tunamshana asubuhi? Kweli nimeanzaje kulala hapa? Na ni kwa nini umenibadilisha nguo zangu? Oh jamani, my God, amenionea kitumbua changu. Wewe vipi? Kwani kuna shida kukubadilisha nguo? Yes, ko umeamua kunionea kitumbua changu, si ndio? Umeamua kunionea kitumbua changu. Mshikaji akabaki anamshangaa. Kweli toka ulale hivyo? Yaani bidada alikuwa ni machapele kinoma na mshikaji akaona, usinisumbue bana, ngoja mimi nilale zangu. Basi mshikaji akaendelea kulala hapa. Basi binti pamoja na rafiki yake basi waliletwa mpaka maskani, na aliwaleta hapa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ain. Huwezi kuamini kwamba Chris alikuwa hapa tangu jana usiku mpaka sasa hivi ni saa 4 asubuhi ndo mtoto wa kike anarudi. Oh jamani Chris, ndo nafika, ndo nakuja hapa mimi, samahani nilikuwa kwenye party. Wewe si uliniambia uende kwenye party? Sasa umeenda kufanya nini? Kwa maana hiyo kumbe ulikuwa unanikataria mimi, kumbe ulikuwa na miadi na watu wengine, si ndio? Bidada alikuwa akijitetea, hapana, sikutaka utumie pesa zako vibaya. Pesa zangu? Yes, kwa sababu tayari alikuwa amenilipia. Mshikaji akaona anamchola huyu dem, alichokifanya akajichenga pale. Bidada akaona, mbona so? Na mwamba huwezi kuamini kwamba alimfuata mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Aini. Vipi guy, kwani kuna shida? Mbona umeweka sura mbaya yani kama vile unataka kunya mwanangu? Sikia nikwambie kitu guy, kaa mbali na mwanamke wangu. Mwanamke wako? Mwanamke yupi unamaanisha? Kaa mbali na Kaira, la sivyo nitakuja kukufanya kitu kibaya. Mimi ni mbaya wewe? Wewe mbaya. Nipitie hivi bana. Ndio nimeshakwambia kaa mbali naye. Mshikaji kamwangalia katabasamu alafu kamwambia, Achana na mambo ya kitoto. Mwamba anajichenga, mshikaji kamvuta pale. Sikia nikwambie kitu kimoja fala, usije ukanigusa kamwe, la sivyo nitakupiga risasi. Umesahau matajiri tunapigaga risasi. Mwamba kaona ananipiga risasi huyu, anaonekana analomba. Wakati mwingine tunamwona mshikaji hapa alikuwa akibonga na mamake, na mamake na mshikaji alikuwa akimwambia kwamba mwanangu, wewe unajua kabisa kwamba wewe ndio tegemeo kwangu. Tafadhali, nimesikia unafanya vibaya sana huko shuleni. Nilikuwa naomba usome mwanangu. Tafadhali, naomba usome kwa ajili yangu tu mamako. Na kuomba mwanangu, wewe ndio mtoto pekee ambaye ninakutegemea kwenye maisha yangu. Tafadhali. Na mshikaji akamwahidi madhake kwamba atasoma na atafanya vizuri kwenye mitihani yake, kwa sababu mshikaji sio muda mrefu anaenda kuhitimu chuo. Mshikaji akawa anakuna kichwa kwa sababu akili ni chenga. Huko kwa bidada Kaira, huwezi kuamini kwamba alikuwa akipewa pongezi na lecture kwa sababu anafanya vizuri kweli, yani kwenye ile darasa lao yeye ndo anafanya vizuri barabara. Basi bidada akakaa pale, alikuwa happy kinoma noma, na mshikaji ikabidi amfuate mtoto wa kike, na lengo la mshikaji kumfuata mtoto wa kike, amekuja kuweza kumuomba bidada aweze kumfundisha, kwa sababu mshikaji kwa sasa hivi anataka azingatie masomo ili mradi aweze kumheshimisha mamake na kuweza kuyafanya malengo ya mamake yatimie, kwani madhake anatamani kumuona mtoto wake akiwa anafanya vizuri chuoni. Lakini huwezi kuamini kwamba bidada alimgomea mshikaji kabisa kuweza kumfundisha. Kama unavyojua ni kwamba hawa ni paka na panya. Jamani, kumfundisha tu mtu ndio kitu ambacho na wewe unavimbia. Yes, wewe unaona hakina thamani, mimi siwezi kufanya jambo kama hilo. Na mshikaji akamwambia kwamba nitakupatia 200,000. Siwezi kukubali hata unipatie shingapi. Na mshikaji akamwambia kwamba nitakupatia 500,000. Siwezi kukubali mimi kumfundisha mtu kama wewe. Alafu bidada akawa ananyanyuka pale anajichenga. Wewe. Mshikaji akaanza kumzuia mtoto wa kike akiwa anatoka chuo, tafadhali na kuomba. Lakini mtoto wa kike bado alikuwa akimkazia mshikaji. Mshikaji anamletea mpaka zawadi, lakini bidada hahitaji kabisa kumfundisha mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ain, kwa sababu hawa ni maadui na hawaelewani hata kidogo. So bidada anafungasha vilago vyake, anajichenga kisha muona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ain. Wakati mwingine mshikaji alikuwa na wenzake hapa, akamwona bidada alikuwa akipita, basi mshikaji akawa anamfuata pale na alimstopisha ili mradi aweze kumuomba, lakini bidada bado alikuwa akikaza, hataki kabisa mazungumzo na mshikaji, kaa mbali na mimi. Alafu bidada anajichenga, wamba huku ni wanamcheka tu kwa sababu mshikaji anahangaika kinoma noma. Lakini mshikaji ilibidi amuombe bidada ambaye anakwenda kwa jina la Natalia aweze kuzungumza na Kaira, huenda yeye atamuelewa kwa sababu hawa ni marafiki na wanakaa pamoja na pia wanaelewana kweli. So mshikaji alimuomba, naomba unisaidie uweze kuzungumza naye. Unamwona rafiki yako ameshindwa kabisa na wanaume mzima na kujiamini kote huko amefeli. Walikuwa wakimcheka, hatukucheki kwa ubaya, lakini basi bidada Natalia alikuja kuzungumza na Kaira kuhusiana na kile ambacho mshikaji alikuwa akimwomba, na bidada Natalia ilibidi atumie udhaifu wa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kaira kwamba inabidi amfundishe mshikaji kwa sababu mshikaji ana pesa, atamlipa na hiyo pesa itaweza kumsaidia bidada kuweza kulipa kodi na kuweza kulipa ada ya mwaka wa mwisho ili mradi bidada aweze kumaliza chuo kwa uzuri kabisa. Bidada alikuwa akigoma, lakini rafiki yake alijaribu kumbembeleza kwa kina zaidi, na huwezi kuamini
Mkate so mgumu kwa chai, huyu bidada kalainika.
Huwezi kuamini kwamba mtoto wa kike alilainika na akakubali kumfundisha mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ain. M-Stop. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi msanii wetu ambaye ameimba hapa ni wapi hajatoa wimbo mpya? Ni kwamba msanii wetu ametoa wimbo mpya. Ingia YouTube, andika Kamba the Don Tamtam, utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yetu hapo. So cha kufanya utabofya katikati ya hiyo ngoma, alafu utaenda kuitazama mwanzo mpaka mwisho, na usahau kuweza kudondosha comment yako kwa kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua hii ngoma kupitia wewe. Nadhani kwa sasa hivi nimeshusha ukimya, msanii wenu katoa ngoma mpya hiyo hapo. Nendeni mkaenjoy, ni ngoma mpya na ni ngoma tamu kinoma noma. Basi bana bidada Kaira alikubali kabisa kumfundisha mshikaji, na kwa makubaliano kwamba inabidi unilipe 100,000 kila mwezi. Mshikaji akamwambia hakuna shida, okay, hakikisha kwamba unanilipa hiyo pesa. Na mshikaji akamwambia naomba namba yako ya simu ili mradi tuwe tunawasiliana. Basi bidada akampatia simu mshikaji, na muda si mrefu Chris akatimba, oh, nadhani tutachekiana, okay. Basi bidada akawa anajichenga pale, usahau kunipigie. Mshikaji anamwangalia kwa jicho baya hivi. Basi huwezi kuamini ni kwamba mafunzo yalianza. Bidada alianza kumfundisha mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ain kuhakikisha kwamba mshikaji anajinoa na anakuwa bora katika swala zima kabisa la masomo. Kwani mshikaji amekuwa ni mbumbumbu, yani hana akili hata kidogo. So bidada alihakikisha kwamba anamnoa mshikaji kisawasawa, kila siku ni vitabu, kila siku ni masomo. Bidada alikuwa akimnoa mshikaji vilivyo, na huwezi kuamini ni kwamba mshikaji taratibu alizidi kujielewa, na huwezi kuamini kwamba walizidi kuwa karibu.
Mshikaji akawa anamtoa dina lunch mtoto wa kike, na mtoto wa kike akumsahau mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Chris alikuwa akimletea msosi. Msosi huu hapa nimekuletea. Lakini mshikaji alikuwa akigoma kwa sababu anajua huu msosi unatokana na hela ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ain. So mshikaji alikuwa akigoma kabisa zawadi ambazo analetewa na mtoto wa kike kwa kigezo eti zile pesa zinatokea kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ain. Lakini bidada anafanya kazi. Mshikaji alimaindi kinoma noma, wivu wa kijinga, anaanza kukataa hadi zawadi. Bidada akasema hey, sijui kuonaga. Wakati mwingine mtoto wa kike anakuja kumtembelea mshikaji. Oh jamani, nakuona mwenyewe uko zako unasoma. Lakini mshikaji hajibu chochote, amekula wa mea, amekula wa mbuzi, amekula wa nongoto. Bidada akasema hakuna shida, naona umeamua uninunie, si ndio? Hata salamu zangu hutaki. Mshikaji hataki kuzungumza jambo lolote, eti inadhihirisha kwamba yuko busy na masomo. Bidada kaona ngoja nimwache, naona hahitaji kabisa kuzungumza na mimi. Mshikaji hahitaji kuzungumza na mtoto wa kike, sio kwamba hataki, ila ni kwamba wivu unamchanganya. Wakati mwingine bidada anatoka ghafla, anashangaa anakutana na mshikaji hapa. Oh, nakuona vipi, uko busy au tunaweza tukazungumza? Lakini bidada akamwambia mshikaji, niko busy, so wewe endelea na mishe zako, sasa hivi hatuwezi kuzungumza. Mshikaji akasema sio kweli. Kwani wewe unataka nini? Yaani wewe unataka nini? Mimi nitaka walau tuweze kutoka. Hapana, mimi siwezi kutoka nawe wala siwezi kuzungumza jambo nawe kwa sasa hivi. Nadhani tutakutana siku ya kesho kwenye kipindi chetu kama kawaida yetu. Lakini mshikaji alikuwa akihitaji muda kuweza kuzungumza na mtoto wa kike, lakini mtoto wa kike akampuuzia mshikaji, alafu then akawa anajichenga, lakini mshikaji kamvuta pale, wewe tulia mtoto, mbona unakuwa hivyo? Mshikaji kaja na zawadi bana, kamletea mtoto wa kike gift. Bidada kasema oh, ni nini hiki? Kuangalia ndani, bidada anakutana na bonge ya saa, yani saa ya gharama kinoma noma. Hii saa inauzwa 400,000 peke yake. Kwa hiyo umeniletea hii mimi, si ndio? Lakini bidada akamwambia hapana, siwezi kuchukua, siwezi nikavaa vitu vya gharama kiasi kama hiki. Kwa hiyo unataka kuniambia utaki? Okay, nataka. Asante. Mtoto wa kike alikuwa akifungafunga, lakini anataka mshikaji kamvuta, kamkumbatia pale. Bidada huwezi kuamini ni kwamba kwa sasa hivi kamzoea mshikaji, akiangalia ile saa anajikuta anaenjoy, anajikuta anazidi kummisi mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Aina, anajisikia raha kinoma noma. Wakati mwingine bidada alikuwa akimletea masahara hapa. Huwezi kuamini kwamba wao wanazidi kuwa karibu kila itwapo leo. Mshikaji anajikuta anazidi kuvutiwa na mtoto wa kike, na mtoto wa kike ndio usiseme, yani anajikuta anazidi kumpenda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ain. Basi mwamba akawa anamrudisha nyumbani na kumleta chuo. Hayo ni mapenzi tu, yani mshikaji anafanya hivyo kwa sababu anajikuta anavutiwa na mtoto wa kike. Bidada anamfundisha mshikaji, yani mshikaji anasoma mpaka anajikuta analala, na bidada akilala mshikaji anaona mpumbavu, wewe wewe ko umelala? Basi ngoja nikuoneshe ukenge. Bidada akachukua karatasi pale akaikunja vizuri. Kwa watu ambao mmefanya hii michezo hapa shuleni, nadhani mnaelewa kitu ambacho bidada anakifanya. Akamwekea ile karatasi mdomoni, alafu then akawa anamshtua pale mshikaji, cheki ulichokula hapo. Mshikaji ndo kushtuka, kataka bidada akakimbia pale. Yani michezo fulani hivi, kochikochi hotae tumpathe kabigushi kabigamu. Basi bidada akaja kwa mshikaji hapa, ni furaha kubwa. Yani hao wawili wamejikuta wamekuwa marafiki wakubwa kinoma noma. Huko upande wa Chris rafiki yake akatimba, oh, naona mwanangu sasa hivi unagongewa demu. Naona sasa hivi Aini anakugongea demu wako mwanangu. Hapana, yule anamfundisha tu. Anamfundisha? Kaga hivyo demu wako anagongwa. Hapana, mimi demu wangu agongwe bana. Demu anagongwa yule, semaga anamfundisha. Mwamba anagonga yule demu. Jamaa na maneno mabaya huyu. Yaani ndo akikwambia kwa mfano kama ndo wewe eti demu wako anagongwa. Mshikaji kiujumla alikuwa akibishabisha, lakini ni maneno ambayo yalimuuma kinoma noma. Eti mimi demu wangu anagongwa. Mshikaji alimaindi vibaya mno, huku wamba walikuwa wakipiga zao story kati ya bidada Kaira pamoja na mshikaji Ain. Lakini muda si mrefu mwamba katimba pale. Amenuna, amekula wemee, amekula hamu na ng'ata, kamvuta mtoto wake akamkumbatia pale. Habari yako, mambo vipi? Mshikaji hataki urafiki wala hataki undugu na Aini. Vipi? Kwani kuna shida? Mshikaji kamvuta mtoto wa kike, mwamba kamzuia pale. Wewe vidume vinang'ang'ania na dem, lakini mshikaji kama apotezeka, ona sio vitu vyangu hivyo mimi. Sio vitu vyangu mimi kuanza kung'ang'ania na madem. Basi mshikaji akawa anaondoka zake na mtoto wa kike. Bidada akamwambia basi nitakucheki. Mshikaji kumwambia hakuna shida, lakini hajapenda. Una matatizo gani? Shida ni nini? Hapana, hamwezi mkawa mnafanya vile kila siku, mnakuwa hadharani. Amna, sina mfundisha tu. Amna bana. Mshikaji hajapenda kwa sababu sasa hivi huyu bidada yuko busy na mshikaji, kamtelekeza yeye kabisa. Lakini bidada alikuwa akimwambia kwamba anafanya vile kwa sababu ya kuweza kumfundisha na kuweza kutafuta pesa kuweza kulipa pango pamoja na ada. Lakini mshikaji Hakuna kitu ambacho anakielewa. Kiangalia mkononi, bidada amevaa saa ya gharama. Bidada akasema hii ni zawadi tu, yani kanipa tu kama zawadi. Ah, kakupa zawadi saa ya gharama ambayo inauzwa 400,000, si ndio? Kakupa kama zawadi. Hivi ina make sense mtu eti mwalimu wako umpe saa ya 400,000 na mshahara unamlipa 100,000? Yaani mshikaji alijiongeza chapchapu akaona ni kitu ambacho hakiwezekani, ni lazima kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Ule uwezo ukawa unalipa ada 100,000 alafu unampa zawadi mwalimu ya saa eti ya 400,000. Bidada alimwambia hapana, usiniwazie hivyo, mimi sio mtu wa hivyo, yule ni kama mwanafunzi wangu tu. Lakini mshikaji alijichenga pale. Ah, wewe mwamba alikuwa na hasira kinoma, nimepata wazo. Leo lazima nikamwambia nampenda. Leo naenda kumwambia nampenda. Mshikaji ana lakini mwamba haoni, mwamba kampushi pale. Leo naenda kumwambia nampenda. Wewe umeenda wapi? Umeenda wapi? Wewe guy umenifungia mlango. Huku upande wa pili tunamwona mshikaji pamoja na bidada Kaira, lakini ukumbuke kwamba mshikaji ametoka mbio anakuja kumwambia Kaira kwamba anampenda. Na huku mshikaji Aini alikuwa akimuuliza mtoto wa kike, vipi wewe na Chris ni wapenzi? Lakini bidada akasema hapana. Hapana vipi wakati amekuwa akiwa na wivu na wewe alafu muda wote anakufatafata, ni watu mko karibu. Bidada akamwambia inaonekana kuna kitu hujui. Mimi na Chris tumetoka mbali, hatujakutana tu hapa chuo, ni marafiki toka zamani na tumekulia mtaa mmoja. Sisi wote ni watoto kutoka familia maskini, so tumekuwa ni watu wenye upendo sana. Nampenda sana Chris, lakini kama rafiki yangu na namkubali sana na tupa Bennett sana. Hapo nimekupata. Hapo mshikaji akawa ana enjoy. Na bidada akamwambia kwamba kama utojali na sisi tuwe marafiki. Ah, tuwe marafiki, okay, hakuna shida. Tuwe marafiki, okay. Basi wakawa marafiki pale. Na mshikaji huwezi kuamini kwamba akawa anamwangalia mtoto wa kike, vipi ukiniangalia unahisi nini? Lakini bidada akawa anainamia chini, mshikaji kamshika mikono pale. Wewe wakaanza kuangaliana na mshikaji akamwambia kiukweli nakupenda. Yaani kiukweli nakupenda sana. Bidada huwezi kuamini kwamba sura ndo inaongea, anajikuta anajivuta kwa mshikaji na mwamba katimba. Akiangalia wamba wanataka kupigana mabusu, wamba wanataka kunyonyana mate. Mshikaji huwezi kuamini kwamba aliwafuata akawaachanisha pale, alafu alimtia mshikaji konde pale. Fala wewe, kaa mbali na mchumba wangu, kaa mbali na mwanamke wangu. Wewe vipi, nini ambacho unakifanya? Unahisi unachokifanya ni sawa kweli? Sikia nikwambie kitu kimoja, mimi siwezi kuvumilia. Kwa nini unafanya yote? Kwa nini unafanya yote? Wewe huwezi kufanya yote, na ni kwa nini umpige? Nampige kwa sababu nakupenda. Kwa sababu nakupenda. Nakupenda Kaira. Nakupenda. Mshikaji kamvuta mtoto wa kike. Tafadhali, nakupenda. Mshikaji Aini akajichenga pale. Please, nakupenda. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Mimi nakupenda sana na sijaanza kukupenda leo. Mimi nakupenda, tafadhali Kaira. Naomba unielewe. Lakini bidada hamuelewi mshikaji nini ambacho anazungumza. Siku moja akajikuta ametongozwa na wanaume wawili. Bidada haelewi amchague nani na amwache nani, ikabidi ajichenge pale kwa sababu kachanganyikiwa kinoma noma. Mshikaji naye kapagawa kwa sababu mtoto wa kike kamkimbia bila kumjibu jibu lolote. Basi mwamba wakati mwingine kamfuata mtoto wa kike hapa. Ukumbuke kwamba mshikaji anampenda. Oh, vipi? Nilikuwa naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho nilikifanya siku ya jana. Bidada akamwambia hakuna shida, wewe ni rafiki yangu. Ukikosea tuna flash, tunaendelea na mambo mengine. So wewe wala usijali, mimi na wewe tuko sawa kabisa. Na mshikaji akamwambia asante, una haja kuniambia asante, kukusamehe ni wajibu wangu. Kiukweli wewe ni mrembo kweli, nakupenda Kaira, tafadhali kuwa na mimi please. Bidada akamwambia hapana, haiwezekani, haiji kuwezekana. Mimi na wewe tutabaki kuwa marafiki tu, tafadhali tuwe marafiki tu mimi na wewe. Bidada alimwomba mshikaji wazidi kuwa marafiki na wasiwe na masuala mazima ya mapenzi, kwa sababu mapenzi yatakuja kuwafanya wakagombana na urafiki wao usiendelee. Mshikaji akamwambia kwa kuwa umeamua hivyo, hakuna shida. Mshikaji alikubali, lakini kishingo upande, yani kishingo upande tu alikubali kubaki na urafiki wao kama kawaida. Bidada pia kamfuata mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ain na kaja kumwambia nilikuwa naomba tuzungumze kitu. Basi mshikaji akakaa pale na kamvuta mtoto wa kike, niambie, kiukweli najua unanipenda, ninajua unanipenda, na kiukweli hata mimi najikuta ni kila nikiwa karibu na wewe najikuta na kuwaza, usiku silali, najikuta na kufikiria wewe, na yani kiukweli najikuta na kufikiria sana, ila nilikuwa naomba kwa sasa hivi tusiwe na mahusiano. Yani nilikuwa naomba kwa sasa hivi tusiwe na mahusiano. Kama ni mahusiano tuwe nao baada ya sisi kuweza kumaliza chuo. Tafadhali naomba unielewe kwenye hili. Mimi sitaki kuwa na mahusiano kipindi ambacho nasoma chuo, kwa sababu najua mahusiano yatanifanya niwe na wakati mgumu. Kama kwa sasa hivi tu hatupo kwenye mahusiano, lakini kila muda nakufikiria wewe. Unadhani tukishakuwa kwenye mahusiano nini kinafuata? Tafadhali naomba tuwe marafiki tu. Mshikaji kabidi akubaliane na ombi la bidada kwamba wawe marafiki baada ya chuo kuweza kumaliza.
Basi ndo ataweza kupata access ya wote kuwa wapenzi. Na mshikaji alikuwa hana shida kwenye hilo, na bidada alifurahia sana mshikaji baada ya kuweza kukubaliana na ombi lake la kuwa marafiki. Lakini mshikaji alikubali ni kwa shingo upande, kwa sababu alitaka awe anamjunja mtoto wa kike. Basi wakakumbatiana pale na bidada alienjoy kwa sababu mshikaji alikuwa ni mwelewa kweli, alikubali wao wawe marafiki. Yani ilikuwa ni happy kinoma na macheke kapua kako. Ukajinga kweli wewe. Oye, hakuna kitu raha kama kuwa marafiki. Na huwezi kuamini kwamba siku ya leo ndo alikuwa wakimaliza chuo hapa. Oya magai, kuku kwa kuku kwa kuku kwa kuku wanangu. Ilikuwa ni happy kinoma noma. Kwamba wamemaliza chuo alafu then wamefaulu. Huwezi kuamini kwamba Chris na Ain walikuwa marafiki na ugomvi wao waliuweka pembeni na wakaweza kuweka mambo sawa na wakawa marafiki. Haina haja ya vidume kugombana. Alafu wote dem kawakataa kawafanya kuwa marafiki, wakaona tatuambia nini? Kwa maono ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile namba kwa upande wa juu, upande wa kushoto 0755660003. Dropisha comment yako, niambie umejifunza nini kupitia movie na usahau kuweza kusubscribe. Na mimi ni Ule Genius Sauti ya Simba. Bye bye na ciao.